Uhali gani mfuatiliaji mzuri wa taarifa mbalimbali kutoka katika kituo pendwa katika maudhui yake Daily News Digital. Mimi naitwa Apollo Benjamin Kiiti na hii ni taarifa kutokea mkoani Arusha, ambapo inatoka katika kituo jumuishi cha utoaji haki Arusha, ambapo zipo mahakama mbalimbali ikiwemo Mahakama Kuu Kanda ya Arusha pamoja na Mahakama ya Hakimu Mkazi Arusha. Na leo tarehe 12 ya mwezi wa 12 mwaka 2022, taarifa hii inahusu rufaa namba 155 kati ya mwendesha mashtaka mkuu wa serikali DPP na aliyekuwa mkuu wa wilaya ya Hai mkoani Kilimanjaro Lengai Ole Sabaya akiwa na wenzake watano. Rufaa hii imekuja hapa mahakamani kwa ajili ya kupinga hukumu ya kesi ya uhujumu uchumi namba 27 ya mwaka 2021 iliyokuwa ikimkabili mshtakiwa huyu Lengai Ole Sabaya akiwa na wenzake sita. Na katika rufaa hii ambayo inasikilizwa na Jaji Salma Magimbi, kwa upande wa jamhuri wao walikuwa tayari kuendelea kusikiliza rufaa hii namba 155, lakini kwa upande wa wajibu rufani ambaye alikuwa mshtakiwa namba 1 Lengai Ole Sabaya ama mjibu rufani namba 1 Lengai Ole Sabaya, yeye akaieleza mahakama kuwa hayuko tayari kuendelea na rufaa hii katika siku ya leo kwa kuwa amepata taarifa katika siku ya leo na hana muda wa kujiandaa kuendelea na rufaa hii. Hivyo anaomba apate muda wa kuendelea kumtafuta wakili ambaye ataweza kumsimamia katika rufaa hii. Kwa upande wake, wakili pekee kwa upande wa wajibu rufani aliyekuwepo hapa mahakamani ni Fridolin Mgwemelo, ambaye yeye alikuwa anamwakilisha mrufani namba 3 John Aweyo Odemba, na yeye akaieleza mahakama kuwa hana taarifa zozote juu ya rufani hii na amepata taarifa hiyo hapa mahakamani katika siku ya leo kutoka kwa msajili wa mahakama. Kwa upande wa mawakili wa waleta rufani ambao ni mawakili wa jamhuri, wao wakapinga hoja hizo za kutoka kwa upande wa wajibu rufani kwa kuieleza mahakama kuwa mnamo Juni 24, siku chache baada ya hukumu, walishapeleka taarifa ya rufaa kwa wakili wa Lengai Ole Sabaya. Hivyo hoja za Lengai Ole Sabaya pamoja na wakili Fridolin Mgwemelo hapa mahakamani si za ukweli, na wakaiomba mahakama kuwa iendelee kusikiliza rufaa hiyo katika siku ya leo. Mara baada ya hoja za mawakili wa upande wa waleta rufani ambao ni mawakili wa jamhuri, mrufani namba 1 katika rufaa hii Lengai Ole Sabaya akasimama na kuieleza mahakama kuwa kuweka wakili ni gharama, hivyo mahakama impe muda akakae na familia yake ili wajue ni wakili yupi anaweza kuwasimamia kwa gharama zipi. Hoja nyingine ya Lengai Ole Sabaya hapa mahakamani ni kutaka uthibitisho kwa mawakili wa upande wa jamhuri kwamba wathibitishe kuwa kama walipeleka kweli summons na petition ya hukumu ya kesi namba 27 ya mwaka 2021 kwa wakili wa Lengai Ole Sabaya. Lakini pia akashangaa inakuwaje nakala hiyo hiyo moja yenye kuelezea mantiki moja ipelekwe kwa watu wawili, kwa Lengai Ole Sabaya pamoja na wakili wake, na kwa siku tofauti, mnamo tarehe 24 ya mwaka 2022 na mnamo leo Disemba 12 ya mwaka 2022. Hoja za Lengai Ole Sabaya hapa mahakamani zikapingwa pia na jaji anayesikiliza rufaa hii, Jaji Salma Magimbi, na kuieleza mahakama kuwa rufaa hii ilipaswa kusikilizwa mfululizo siku 5, hivyo itaahirishwa mpaka katika siku ya kesho mnamo Disemba 13 mwaka 2022. Jaji Salma Magimbi akaendelea kumwelezea Lengai Ole Sabaya kuwa kuna sheria mpya ambayo kama akiitaka atasomewa hapa mahakamani inayosema kwamba wakili anayemsimamia mshtakiwa katika mahakama ya chini ndiye wakili atakayetambulika katika mahakama ya rufaa, labda wakili huyo atapoandika barua ya kujitoa kumsimamia mshtakiwa huyo. Hivyo mahakama inatambua na kuamini kuwa Lengai Ole Sabaya na wenzake hao watano bado wana mawakili. Na mara baada ya maelezo hayo, jaji akatoka na amri ya mahakama ya kuahirisha shauri hilo ama rufaa hiyo mpaka katika siku ya kesho mnamo Disemba 13 mwaka 2022. Kumbuka kuwa katika kesi hiyo ambayo Lengai Ole Sabaya alishinda hapa katika mahakama ya hakimu mkazi Arusha chini ya hakimu Patricia Kisinda mnamo Juni 10 mwaka 2022. Na baadaye ikaletwa rufaa hii ambayo imeletwa katika siku ya leo mnamo Disemba 12 ili kupinga hukumu hiyo. Lengai Ole Sabaya alikuwa na watuhumiwa wengine ambao ni Jackson Lamweri Macha, Nathan Msuya, John Aweyo Odemba, Watson Mwahomange na Sylvester Stanislaus Nyegu. Lakini Watson Mwahomange ambaye alikuwa mshtakiwa namba 3 katika kesi hiyo namba 27 si miongoni mwa walioletewa rufaa katika siku ya leo. Na Lengai Ole Sabaya amekuwa na wenzake watano ambaye ni tofauti na Watson Mwahomange, ambapo hapo mwanzo katika kesi hiyo namba 27 ya uhujumu uchumi walikuwa watuhumiwa 7, lakini sasa wako warufani 6. Je, ni kwa nini Watson Mwahomange ametoka? Hatujui. Endelea kufuatilia Daily News Digital. Hapa hapo utapata taarifa juu ya mwenendo wa rufani hii. Mimi naitwa Apollo Benjamin Kiiti. Hiki ni kituo pendwa katika maudhui yake Daily News Digital. Asante, endelea kuwa nasi.